Paranda bazota rabakonta rabaraba. La prabozonta rabashata rabakote rebokush. La prabasota rabashantere bakara. Manta kaparandere basetere bashata. Le prabasanta rabasota katarabaraba. La prabazonta rabakandere bashata rabaraba. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mandra bazopra kanta rabadia. La prabozoto koperekia. Rikapayandra bashata. La prabazonta rabasata kataraba. In the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Sema asante Roho Mtakatifu. Asante kwa neema yako. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa siku nyingine ambayo umenipa ili nipokee kutoka kwako. Ninaamini kupokea katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kukaa kwenye kiti chako. Karabashandele kabarabos. Haleluya.
Hallelujah.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa na tunaamini kupokea kutoka kwake.
We thank God for another day He has given us. We believe to receive from Him.
Leo ikiwa ni siku yetu ya pili kwenye siku zetu 10 za ushirika wa Roho Mtakatifu.
This is our second day in these 10 days of fellowship with the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo mtume anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
For the apostle says, the grace of our Lord Jesus Christ
na upendo wa Mungu Baba,
and the love of God.
alafu anasimalizia na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Then he concludes with the fellowship of the Holy Spirit.
Anasema ukae nanyi nyote.
Let it stay with all of you.
Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
The grace of our Lord Jesus Christ.
Maneno hayo yanaonyesha wazi kwamba
These words show clearly
maisha yetu katika Kristo hayana maana pasipo neema.
that our life in Christ has no meaning without grace.
Wakati wote imetupasa kujua
Always we must understand
tumeokolewa kwa neema na tunaishi kwa neema.
we are saved by grace and we live by grace.
Kuokolewa kwa neema maana yake tumeokolewa kwa uwezesho wa kiungu,
Being saved by grace means we have been saved by being enabled by God,
ni kwa upendeleo wa kiungu.
by a special favor of God.
Na kuishi kwa neema ni kuishi pia kwa uwezesho wa kiungu.
Living by grace means living by being enabled by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Paulo anasema neema ya Bwana wetu kwanza.
So Paul says, the grace of our Lord first.
Alafu jambo la pili anasema na upendo wa Mungu Baba.
The second thing he says, and the love of the Lord, of the Father.
Kwa hiyo jambo la pili ambalo maisha yetu hayana maana ya pasipo hilo ni pendo la Mungu.
So the second thing that our life has no meaning without it is the love of God.
Kwenye pendo la Mungu kuna mambo matatu.
In the love of God, there are three things.
Jambo la kwanza ni kutambua kwamba Mungu anatupenda sisi,
The first thing is to know that God loves us.
lakini jambo la pili ni kujua kwamba sisi imetupasa kumpenda Mungu.
The second thing is to know that we are supposed to love God.
Katika jambo hilo la kwanza, Mungu anatupenda, hivyo na sisi tunapaswa kumpenda.
The first thing, God loves us, so we should love Him.
Jambo kubwa la pili ni kwamba tunapaswa kujipenda.
The second thing is that we should love ourselves.
Lakini namba tatu, tunapaswa kuwapenda wengine
The third thing is that we should love others
kama vile ambavyo Mungu anatupenda sisi.
the way God loves us also.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu anasema sasa na ushirika wa Roho,
Then he says, the fellowship of the Holy Spirit.
na ushirika wa Roho Mtakatifu, na ushirika wa Roho Mtakatifu.
And the fellowship of the Holy Spirit. And the fellowship of the Holy Spirit.
Wakorintho wa pili 13:14.
2 Corinthians 13 verse 14.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit, let it abide with you.
ukae nanyi. Sio ninyi mpite kwenye upendo tu au upendo upite tu kwenu.
Not just the love of God to pass through you or you pass through God.
Anasema kwamba neema ya Mungu ikae.
He says that the grace of God to stay.
Manake kila mmoja ni lazima uwe na hiyo neema.
It means each one of you must have that grace.
Neema hiyo lazima uwe nayo.
You must have that grace.
Lazima uitambue neema ya Mungu.
You must understand the grace of God.
Ufahamu kwamba haukujiokoa,
You must know that you did not save yourself.
umeokolewa na Mungu, umeokolewa kwa nguvu za Mungu.
You are saved by God. You are saved by the power of God.
Neema ya Mungu ni tafsiri ya ukamilifu wa kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani,
So the grace of God It's interpretation of the completion of the work of the cross, the work that cannot be annulled by anything at all.
kazi isiyoweza kubatilishwa na kitu chochote kile. Na kama ambavyo tumeamini katika neema na tunaamini kwamba tumeokolewa kwa neema ya Mungu, tunapaswa kuishi kwa neema.
And just as we have believed in the grace, and we believe that we are saved by grace of God, so we should live by grace.
Tujue kwamba maisha yetu sio ya kwetu peke yetu.
We should know that our lives is not our own.
Mungu yuko pamoja na sisi na vitu vinatusikiliza, vinatuitikia kwa sababu ya Mungu aliyeko ndani yetu.
God is with us, and things listen to us and obey us because of God that is in us.
Lakini upendo wa Mungu, unajua katika Biblia upendo ni upendo la Mungu ni nguvu inayovivuta, inayovikusanya vitu vilivyo mbali viwe pamoja, alafu viwe katika umoja.
And the love of God, in the Bible, the love, in the Bible, love is the power that gathers things that are far and makes them united.
Love brings the agape, it brings things together and make them one.
Upendo unaleta vitu pamoja na kuvifanya kitu kimoja.
Kwa hiyo anasema upendo wa Mungu Baba.
So he says the love of the God the Father.
Sisi hatuwezi kujua kupendana, hatuwezi kujua kuwapenda wengine pasipo upendo wa Mungu.
We cannot know love. We cannot know how to love others without the love of God.
Kwa hiyo tumejifunza kuwapenda watu kama watoto wa Mungu
So we have learned to love others as children of God
kutokana na lile pendo tulilolipokea ambalo
from the love we have received, the love of God in our lives.
ni upendo la Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini jambo la tatu ambalo la msingi kwenye mambo ambayo tunajifunza,
The third thing that is important in the things that we are learning,
anasema na ushirika wa Roho Mtakatifu, the fellowship, in other language the communion of the Holy Spirit,
it says the fellowship of the Holy Spirit. Kwenye lugha zingine anasema ni ushirika
the fellowship and also the communion of the Holy Spirit.
wa Roho Mtakatifu.
Sijajua kama kuna mtu anashughulikia ni umeme katika menu. Haleluya.
Hallelujah. It
Anasema na ushirika wa Roho Mtakatifu, the communion of the Holy Spirit.
says the fellowship of the Holy Spirit.
Sasa leo nataka tuangalie our intimacy with the Holy Spirit,
Today I want to us to look ukaribu wetu na Roho Mtakatifu.
ushirika, uhusiano, amen, wetu na Roho Mtakatifu.
Our close intimacy with the Holy Spirit.
Na kuna msingi mzuri ambao nataka nikuwekee uweze kujenga na kusaidia
There's a good foundation I want to lay for you to help you.
watu wakisikiliza mafundisho ya namna hii. Baadhi ya watu ambao bado ni wachanga
Some of the people, when they hear these teachings who are still babes, they feel that
wanaona kama wanachelewa, wanataka wasikie vitu ambavyo wanataka kusikia.
they are delaying. They want to listen what they want to hear.
Lakini nataka nikuambie jambo ambalo tunajifunza
But let me tell you what we are learning,
linabadilisha historia ya maisha ya mtu.
it changes the history of your life.
Linabadilisha historia ya maisha ya mtu.
It changes the history of your life.
Roho Mtakatifu ni jambo ambalo ukilitaka, ukilitamani,
The Holy Spirit is something that if you desire it,
fedha haiwezi kununua.
money cannot buy.
The Holy Spirit, there is no any amount of money
Roho Mtakatifu. Hakuna kiasi chochote cha pesa
that can help you to have him.
kinachoweza kusaidia kumpata.
There is no any amount of wealth that can be the reason for you to have the Holy Spirit.
Hakuna kiasi chochote cha utajiri kinachoweza kuwa sababu ya wewe kuwa na Roho Mtakatifu.
And by that reason, it means by any means, there is no way that we as children of God, we can reject or dishonor the Holy Spirit because of money, wealth or anything else.
Kwa sababu hiyo ina maana kwa namna yoyote hakuna njia ya sisi watoto wa Mungu kumkataa au kumpuuzia Roho Mtakatifu kwa sababu ya fedha au chochote.
Kama ambavyo tunamchukulia kwa uzito kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, fedha haiwezi kumnunua.
The way we take him as something important, money cannot buy him.
Hakuna wingi wa mali unaolingana na thamani yake.
There's no wealth that can be compared to his value.
Basi hatupaswi kwa namna yote kumkosea, kutokumheshimu au kumkataa kwa sababu ya vitu, fedha au mali au chochote kile.
We should not dishonor him because of money or anything at all.
Yesu Kristo ni neno aliyechukua mwili.
Jesus Christ is the Word.
Maandiko yanatuonyesha wazi kwamba neno alichukua mwili.
The scripture shows clearly that the Word became flesh and came unto us.
Amen. Akafanya nini? Akaja kwetu, si ndivyo? Alipokuja kwetu tukauona nini? Tukauona utukufu.
And we saw his glory.
Alichukua neno, alichukua mwili akaja kwetu.
The Word took upon him the flesh and came to us.
Amen. Yohana 1:14.
John chapter 1 verse 14.
Fungua Biblia yako. Yohana 1:14.
Open your Bible. John chapter 1 verse 14.
Yohana 1:14.
John 1:14.
Yohana 1:14.
John 1 verse 14.
Tusome pale.
Let's read together.
Yohana Mtakatifu 1:14.
John chapter 1 verse 14.
Naye Neno alifanyika mwili
Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama mwana pekee amejaa neema.
And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory.
Neno anayezungumziwa hapa ni Kristo.
The word that is spoken about here is Jesus Christ.
Huwezi kumtenganisha Kristo Yesu na neno.
You cannot separate Christ Jesus with the Word,
Huwezi, kama ambavyo huwezi kutenganisha neno na Kristo, kama ambavyo huwezi kutenganisha neno na neno, kama ambavyo huwezi kutenganisha neno na Mungu au Mungu na neno lake.
and you cannot separate the Word with Christ. You cannot separate the Word with the Word. You cannot separate God with his Word.
Kwa hiyo Kristo alikuja duniani, lakini kwa sababu huu ni ulimwengu wa mwili, huwezi kuishi pekee bila, huwezi, you cannot function without a flesh.
So Christ came into the world, because this is the flesh, physical world. Huwezi kufanya kazi hapa bila mwili.
So neno likafanyika mwili, the word became flesh, ili liweze kutembea na kuhusiana na watu katika ulimwengu huu wa kimwili.
So the Word became flesh for it to function in this physical world.
Yesu alikufa, akafufuka, ameondoka.
Jesus died and was rose again and ascended on high.
Amen. Ushahidi kwamba Yesu yuko pamoja na sisi
The proof that God, Jesus is with us
ni kupitia Roho Mtakatifu.
is through the Holy Spirit.
Ndio maana Yesu Kristo anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawaletea msaidizi, atawaletea msaidizi mwingine.
That's what Jesus Christ says. And I will pray the Father, and he will bring to you another helper.
Anasema ili akae nanyi hata milele.
He says for him to stay with you even forever.
Amen.
Amen.
Ili akae nanyi hata milele.
To stay with you forever.
Sasa ukisoma kwenye ile andiko ambalo Yesu alitumia akasema nitamwomba Baba waletee, kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu msaidizi mwingine. Neno mwingine
If you read the scripture, the word another
linatafsiriwa katika namna mbalimbali. Yohana 14:16 anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
can be translated John 14 verse 16.
Sasa alipotumia neno another helper, maanake swali linakuja, who is the first helper? Because you say I will ask the Father and he will bring another helper.
Swali linakuja, msaidizi wa kwanza alikuwa ni nani?
Maana yake ni nani?
Kwa sababu umesema utamleta msaidizi mwingine.
Kwa hiyo Yesu Kristo alipotumia neno mwingine, mwingine, nyingine, tunasema kuna allos na heteros, ambayo haya ni maneno ya Kigiriki, allos and heteros.
Jesus Christ, when he used another, we say there is allos and heteros. These are Greek words, allos and heteros.
Sasa allos, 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 A double A L L, allos, hiyo inamaanisha kusema, kwa mfano, kwa napenda kutolea mfano.
Allos, for instance,
Kwa mfano umeenda labda kununua vitu supermarket.
you went to buy things in a supermarket, amen?
Amen. Au tuseme umeenda sokoni kununua vitu, ukanunua nyanya, alafu ukamwambia yule anauza nyanya, nipe nyingine.
Or you went to the market to buy things, and you bought tomatoes. And if you tell the one who's selling, give me another.
Sasa hiyo sentence ina maana hizi mbili.
So that sentence has two meanings.
Moja, nyingine maana yake hii siitaki.
Another means this I don't want.
Yaani hii nyanya, hii hapana, nipe.
This tomato is not good. Give me another.
Lakini maana ya pili niongezee, nipe kama hii. Nyingine maana yake yani nipe kama hii.
The second meaning means give me like this, the same like this.
Kwa hiyo allos inamaanisha with the same kind. Hii allos inamaanisha kilichofanana exactly.
Allos means with of the same kind.
Lakini heteros inamaanisha another kind. Kwa hiyo ni heteros inamaanisha another kind, aina nyingine.
Aina nyingine.
Lakini aina nyingine ni maana yake the different kind,
Aina nyingine ya tofauti.
ya tofauti. Sasa Yesu Kristo hakusema heteros, alisema allos parakletos, yani msaidizi mwingine.
So Jesus Christ Didn't say heteros. You see, he used the word allos parakletos, meaning another helper.
Kwa hiyo Yesu Kristo kwenye Yohana 14 hapo na 6 alikuwa anasema hivi, anayekuja hana tofauti yeyote na mimi.
So Jesus Christ in John 14, he was saying like this: the one who is coming has no any difference at all with me.
Ndio maana akatumia neno allos, msaidizi mwingine.
That's why he used the word allos, another helper.
Yaani yeye ni kama mimi kila kitu.
He is exactly like me, everything.
Alafu anasema sasa huyu ndiye atakayewafundisha, atakayewakumbusha na kuwasaidia.
And he says, this is the one who will teach you, remind you, and help you.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hakuja kuanza kazi mpya, alikuja kuendeleza kazi ambayo Yesu Kristo alianza.
So the Holy Spirit didn't come to begin a new job. He came to continue the work that Jesus Christ started.
Yesu Kristo alianza kazi gani?
What work did Jesus start?
Yesu Kristo alianza kazi ya kutupatanisha sisi na Mungu, kwa sababu dhambi, yani uovu, ulitutenga na Mungu.
Jesus
Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kurejeza uhusiano wetu na Mungu.
began the work of bringing back our fellowship with God.
Tulikuwa, maana mwanadamu wa kwanza Adamu alikuwa anaishi katika bustani, akaanguka kwenye dhambi.
The first Adam was living in a garden and he fell into sin.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo hapo utaona hiyo habari vizuri.
In the book of Genesis, you see about that.
Maandiko yanasema baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, Mungu akaagiza makerubi, malaika wenye panga ziwakazo moto, wailinde bustani wasije wakaingia tena na wakaondolewa kwenye ile bustani.
The scripture says, after they sinned, God commanded cherubims, they had swords that are flames of fire, to guard the garden, not for them not to enter. And they were chased out of the garden.
Mwanadamu alikuwa amepewa mamlaka kamili juu ya ulimwengu,
Man was given authority over the world, but sin made him to be sold out to the devil.
lakini dhambi ilimfanya akauzwa chini ya shetani. Unajua wengi tunasoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 18 pale anaelezea kwamba
Most of us read about 1 Peter verse 1.
tumenunuliwa kwa nini?
He says, we are bought by precious blood.
Kwa damu ya nini? Ya thamani. Tumenunuliwa kutoka kwa nani?
How, from whom are we bought?
Ni kwamba Adamu aliuza nafasi yake ya utawala kwa shetani.
It means Adam sold his position of authority to the devil.
Mungu alipomuumba kwenye Mwanzo 1:28 alimwambia nenda kazae kaongezeke kaijaze nchi kamili katawala.
God told him, go and replenish the world and have dominion over the world.
Na Mungu alipoumba wanyama hakuwapa majina, akamuita Adamu ndo awape majina.
And God didn't name the animals.
Kwa hiyo Adamu ndo alikuwa na mamlaka kamili, lakini dhambi ilimtoa kwenye nafasi yake.
He called Adam to name them. But sin removed him from his position.
Ndio maana kwenye ile sura ya 3 Mwanzo, Mungu alipokuja wakati ule wa jioni alimuita Adamu akamuuliza uko wapi?
That's why in verse 3, Genesis, God came and asked Adam, where are you?
Huwezi kujificha kwenye macho ya Mungu.
You cannot hide from the eyes of God.
Ni kweli umetenda dhambi, lakini Mungu anakuona.
Even if you have sinned, God sees you.
Ila dhambi ilimtoa Adamu kwenye nafasi yake.
But sin removed Adam from his position.
Kwa hiyo Mungu alipomuuliza uko wapi, haina maana kwamba Adamu alipojificha Mungu alikuwa hamuoni, lakini Mungu hakuwa anamuona mahali alipokuwa amemweka.
It doesn't mean God didn't see him. But God did not see him in his position.
Nilikuweka kama kiongozi, nilikuweka kama mtawala, nilikuweka kama mmiliki wa hii dunia, lakini sikuoni tena kwenye ile nafasi niliyokuweka.
I placed you as a leader, as the one who governs this world. But I don't see you in your position.
Kwa hiyo Mungu anamuuliza uko wapi?
So God asked him, where are you?
Hilo swali lilikuwa linahoji nafasi ya Adamu.
That question demanded the position of Adam.
Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja, yeye alikuja, sio Yesu hakuja kuturejeza tena bustanini.
So when Jesus Christ came, Jesus didn't come us to bring back us to the garden.
Amen.
Amen.
Yesu hakuja kuturejeza tena wapi? Bustani.
He didn't come to restore us to the garden.
Yesu amekuja kurejeza uhusiano wetu na Mungu.
He came to restore our relationship with God.
Kwa hiyo Agano Jipya sio maisha katika bustani,
The New Testament is not life in the garden.
kwa sababu pale bustanini Mungu alikuwa akiwatembelea Adamu na Eva, hakuwahi kukaa ndani yao.
Because in the garden, God visited Adam and Eve. He didn't stay in them.
Amen.
Amen.
Ijapokuwa aliwaumba kwa sura na kwa mfano wake.
Even though he made them in his likeness and image.
Hiyo sura, his image and likeness, is defined as the ability to function and to perform like God.
Huo ni uwezo wa kufanya kama Mungu.
In the new covenant, I'm sorry, in the old covenant.
Kwenye Agano Jipya, Agano la Kale samahani,
Okay, actually tunasema agano la kale, lakini kabla walikuwa hamna agano la kale. Lakini wakati Mungu anamuumba Adamu,
when God created Adam,
anaposema Mungu anasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano.
when he says, let us make man in our image and likeness,
He was not talking the nature, he was talking the ability to function.
hakuwa anaongelea asili, alikuwa anaongelea uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu Mungu ni muumbaji.
Because God is the creator. So he knew that he has gave this planet, the earth, to a man.
Alitambua kwamba amempa mwanadamu hii dunia.
It was like another colony that a man should rule as a king.
Ni kama koloni lingine ambalo mwanadamu alitakiwa kutawala kama mfalme.
Hakuna katika mfumo wa kifalme
In the system of kingship,
haiwezekani koloni moja likawa na wafalme wawili.
it's impossible for one colony to have two kings.
Ndio maana sisi ni wafalme duniani,
That's why we are kings in the world,
lakini sio mbinguni, sio kwa Mungu.
but not in God, in heaven.
Amen. Sio kwa Mungu. Kwa sababu Mungu ni, unaposikia Mungu ni mfalme wa wafalme,
When you hear God is the King of kings,
sio hao machifu kinaangaya. Ni watoto wa Mungu ndio wanaitwa wafalme.
the sons of God are called kings.
Kwa hiyo for you to be a king, you must have a territory to rule.
Ili wewe uwe mfalme, lazima uwe na eneo la kutawala.
You must have a colony.
Lazima uwe na koloni.
Kwa hiyo Mungu akampa mwanadamu, I give you this planet Earth is your colony.
So God gave, ninakupa hii dunia, sayari ya dunia itawale.
Rule it. Kwa hiyo mwanadamu alipotenda dhambi akauza nafasi yake.
So when Adam sinned, he sold his position.
Sasa Yesu Kristo haturejezi tena bustanini.
So Jesus Christ didn't come to restore us to the garden.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kilichomwangusha Adamu bustanini bado kipo.
What made Adam to fall in the garden is still there.
Kwa hiyo leo ukirudishwa bustanini utaanguka tu tena.
When you are restored to the garden, you will also fall.
Kwa sababu Mungu alikuwa akae ndani ya Adamu.
Because God was not staying in Adam.
Sura na mfano wake ulikuwa ni uwezo wa kufanya kazi.
His image and likeness was the ability to do and act.
Lakini katika Agano Jipya, the image and the likeness of God that we are carrying, it is from the nature of God.
But in the new covenant, ile sura na mfano wa Mungu ambao tunaubeba inatokana na ile asili ya Mungu.
Adam, he was not the born of God.
Adamu hakuzaliwa na Mungu.
He was created and formed by God.
Aliumbwa na kutengenezwa na Mungu.
But in the new covenant,
Lakini katika Agano Jipya
we are not only created and formed by God.
sisi sio kwamba tu tumeumbwa na Mungu,
We are spiritual created and physical formed. But we are the born of God through Christ Jesus.
tumeumbwa kiroho na kimwili tumetengenezwa, lakini tumezaliwa na Mungu kupitia Kristo Yesu.
So why Jesus came? He came to restore our relationship with God
Kwa nini Yesu alikuja? Alikuja kurejesha uhusiano wetu na Mungu kwa kiwango ambacho sisi na Mungu tunakuwa wamoja,
to the level that we and God will be one, so that we cannot fall again.
ili tusianguke tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nisikize kwa makini, na tunazungumzia kuhusiana na ushirika na Roho Mtakatifu.
Listen to me carefully. We speak about the fellowship of the Holy Spirit.
Yesu Kristo ameondoka katika mwili.
Jesus Christ has left in the flesh.
Anasema nimeleta msaidizi, Baba anawaletea msaidizi mwingine ambaye sasa ni Roho Mtakatifu.
He says, the Father brings another helper, who is the Holy Spirit.
Alichokianza Yesu ni safari ya wokovu.
What Jesus began is the journey of salvation.
Ametukomboa na kazi yake ni kamilifu.
He has saved us and his work is complete.
Kwa hiyo maisha mapya ambayo tumeyapata kwa Yesu Kristo hatuwezi kuyaishi peke yetu.
So the new life that you have got from Jesus Christ, we cannot live alone.
Ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu.
We must have the Holy Spirit.
Yeye ndiye anayetusaidia kuyaishi haya maisha.
He is the one who helps us to live this life.
Hatuwezi kuyatimiza mapenzi makamilifu ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu.
We cannot fulfill the perfect will of God without the Holy Spirit.
Kuna maisha baada ya kuokoka yanaitwa maisha ya wokovu.
There's a life after getting born again. It's the life of salvation.
Walokole baadhi yao na wengi ambao wamelisikia neno la Bwana na wakalipokea isivyo sawasawa katika Injili,
Some of born again Christians and those who have received the word in an incorrect manner,
wao mtu akisema okoka uende mbinguni,
when someone says, be saved and go to heaven, be saved and go to heaven, be saved and go to heaven.
okoka uende mbinguni, okoka uende mbinguni. Na ni rahisi sana ukihubiri hivyo na ukawaelezea watu moto unavyochoma
And it's very easy if you preach like that, and if you explain to them how the fire burns and the glory of heaven,
na raha ya mbinguni, mtu anaokoka aende mbinguni.
so the person becomes born again to go to heaven.
Lakini nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
But listen carefully, very carefully.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Yesu Kristo hakuja duniani ili tukiokoka tu twende mbinguni.
Jesus Christ didn't come to earth for us when we are born again to To go to heaven.
The reasons of Jesus to come is not us to enter heaven.
Sababu ya Yesu Kristo kuja sio sisi kuingia mbinguni, kwa sababu mbingu
Because heaven, it is not a new place to us.
sio eneo jipya kwetu,
It is where we belong.
ni mahali, ni nyumbani kwetu, ni mahali tunapotoka.
It is where we come from. Ndio maana Paulo anasema wapenzi nawasihi kama wasafiri na wapitaji.
That's why Paul says, beloved, I beseech you as sojourners, because the earth is not our place.
Kwa sababu duniani sio mahali petu. Wenyeji wetu sisi ni mbinguni.
Our home is in heaven.
Yesu Kristo alikuja kutuokoa kwa kusudi mojawapo.
Jesus Christ came to save us for one reason, the first,
La kwanza ni sisi tuweze kuishi katika mapenzi ya Mungu hapa duniani.
for us to live in the will of God here on earth.
Na wasikitikia wale wanaookoka wakiwa wako vitandani wanatokwa na mapovu
I'm sad. I feel sad for those who are being born again in the sickbed.
ili waende mbinguni. Hawajui kwamba Yesu Kristo ametuokoa ili tuishi hapa duniani.
They don't know that Jesus Christ
Hilo jambo la kwanza, ili tuweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani.
saved us for us to live here on earth, for us to fulfill the will of God here on earth.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwambia na kuumba ufe uende mbinguni.
When God created Adam, he didn't tell him that I created to go to heaven.
Alimwambia tawala samaki wa majini, ndege wa angani na mimea ya ardhini, kila kitembeacho juu ya nchi.
He told him to have dominion, and I've given you the garden to keep it.
Akamwambia na nimekupa bustani uitunze. To keep. Why God gave Adam to keep the garden?
Kwa nini Mungu alimpa bustani Adamu kutunza?
Because he is telling us every man on earth,
Anatuambia kwamba kila mtu duniani
you have something that you have been given by God to do.
una kitu umepewa na Mungu kufanya, unamhitaji yeye ili kutunza hiyo bustani.
You need him to keep that garden. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa Adamu, lakini angalia katika Agano Jipya, kila mtu duniani kuna kitu ambacho Mungu amekusudia ukikamilishe kabla ya kuondoka hapa duniani.
That was to Adam. Look in the New Covenant, there is something that God has purpose for you to fulfill it before you leave this world.
Amen.
Amen.
Baada ya maisha ya hapa duniani hauna kazi nyingine ya kufanya.
After this life here on earth, you have no job to do.
Kwa hiyo duniani ndio eneo pekee tuna kazi ya kufanya.
In the earth is the only place you have work to do.
Kama kuna mtu ambaye unasema anataka kuwa mkulima mkubwa
If this person here, you want to say, I want to be a great farmer in the world.
duniani, sasa hivi ukiwa duniani ndo eneo pekee una fursa kuwa mkulima mkubwa.
Here is the only place that you have the opportunity to be a great farmer.
Nilikuwa namuelezea Mwalimu David jana, nilikuwa naangalia mtandaoni mwanamke mmoja someone nini Mahenge, anaitwa sijui nani Mahenge, ambaye ameshinda tuzo ya Malkia Nguvu kwenye sekta ya kilimo kule Mbeya, ambaye alianza tu kawaida kulima, lakini amefika kwenye kiwango ambacho kama wakulima wote Mbeya wakisema wa mazao ya nafaka wakisema hatulimi, ana uwezo wa kulisha mkoa Mbeya wote kwa utajiri alionao wa kilimo.
I was explaining to Mwalimu David, a certain woman, sorry, it's called something Mahenge. He has the ability to feed the whole region of Mbeya.
Jaribu kufikiri wewe hujaweza kulisha kijiji na unafikiria kwenda mbinguni,
Try to imagine. You have not fed even a village and you want to go to heaven.
na hatujui mbinguni unataka kwenda kufanya nini.
And you don't know what you're going to do in heaven.
Kwa sababu ukishamwamini Yesu Kristo, mbinguni ni nyumbani kwenu.
If you believe in Jesus Christ, heaven is your place.
Sasa wewe unaharakisha nini?
Why do you want to go there very soon?
Unafikiri Mungu umefanya nini? Haleluya.
What have you done?
Kwa sababu umefikia talanta uliyopewa.
You have covered the talent that you are given.
Kuna siku ataitaka ile iliyo yake.
God will demand it from you.
Uwezo wa kiakili, ufahamu tuliopewa ni kwa ajili ya kufanya vitu hapa duniani.
The mind that we are given is for us to do things here on earth.
Sasa hii dunia ni dunia ambayo bado iko katika uovu.
This world is the world of evil.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yetu ni kutusaidia kutembea katika mapenzi makamilifu ya Mungu, ijapokuwa ni dunia iliyo chafu, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndani yetu inawezekana kuwa msafi katikati ya wachafu.
The Holy Spirit in us enables us to walk in the perfect will of God. But because of the Holy Spirit, it is possible to be clean in the midst of dirty people.
Kama unafikiria kuwa kiongozi mkubwa wa kisiasa, kiongozi wa kiserikali, ni ukiwa hapa duniani.
If you think to be a great political leader, it's here on earth.
Kama unafikiria kuwa mwimbaji mkubwa wa kimataifa, ni ukiwa hapa duniani.
If you want to be an international singer, it's here on earth.
Kama unafikiria kuwa na familia na ndoa nzuri, ni ukiwa, sisi sio kama wale wa dini nyingine ambao wanaamini mpaka wakifa watapewa wanawake.
If you want to have a great family and marriage,
No, we don't believe such nonsense. Sisi tunaamini kwamba tunaamini katika kweli ya neno la Mungu.
hatuamini hivyo. We believe the true gospel of God.
Maisha yetu ya sasa yanamhitaji Mungu.
Our life needs God.
Mbinguni hakuna kufunga na kuomba.
In heaven there's no fasting and prayer.
Mbinguni hakuna sasa ngoja tunene kwa lugha sasa mambo yakae sawa.
There's no speaking in tongues.
We have been given such ability because of the purpose that we are carrying here on earth.
Tumepewa uwezo kwa sababu ya kusudi tunalolibeba hapa duniani.
Here on earth.
Hapa duniani.
Here on earth.
Hapa duniani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa Roho Mtakatifu tuliyepewa
The Holy Spirit that we have been given, we must have fellowship with him.
tunapaswa kuhusiana naye. Na hapa ndo kwenye eneo la muhimu sana ambalo litakusaidia kuweza kuona faida ya kuwa na Roho Mtakatifu.
Now here's where it's very important. This place will help you to see the benefit of having the Holy Spirit.
Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu.
The benefits of having the Holy Spirit.
Ninaweza kusikia watu wanaomba maombi na piga piga piga, choma choma, lakini unajiuliza anapiga nini?
I can hear people praying. What is he hitting?
Anachoma nini?
What is he burning?
Anapiga nini? Anachoma nini?
What is he hitting?
Kwa nini wewe mzembe, kwa nini wewe mvivu ndio unaonekana kama una vita sana za kiroho kuliko watu wengine?
What is burning?
Amen. Sio kama tunaelewa.
Are we together?
Tunajifunza watu wa Mungu, are we together? Kwa nini wewe ndo inaonekana kana kwamba una vita kuliko watu wote duniani?
Why does it seem that you have battle more than all people?
Yaani mimi nina vita. Kumbe kinachopigana na wewe ni uvivu uliona.
What fights against you is the laziness that you have.
Mtu ni mzembe,
You are careless.
kuna vitu haujui, kutokujua kumekufanya utumbukie shimo.
There are things you don't know. You're ignorant. Ignorance has made you to enter into the pit.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu kuna kitu ambacho anafanya kwenye maisha yetu, lakini sasa lazima kuwe na uhusiano.
The Holy Spirit, there's something that he does in our lives. But there must be fellowship.
Hakuna uhusiano wenye upande mmoja.
There's no fellowship that has only one side.
Uhusiano unaanza na pande mbili ama zaidi.
Fellowship begins with two sides or more.
Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusiana na Roho Mtakatifu, manake kuna upande wa mwanadamu wewe na kuna upande wa Roho Mtakatifu.
So when we speak about fellowship, there's your side as a man and there's a side of the Holy Spirit.
There are things which the Holy Spirit is demanding from you.
Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anavitaka kutoka kwako.
He demands your faith, he demands your obedience.
Anahitaji imani yako, utii.
Anahitaji ule utii, anahitaji imani, anahitaji utulivu kutoka kwako, anahitaji usikivu,
He needs your sensitivity.
kuwa na usikivu kutoka kwako.
Your sensitivity from him.
You want to experience his guidance. You want to experience his power.
Unataka kuona akikuelekeza na ukiona nguvu zake.
There are things that the Holy Spirit is demanding in your relationship with him.
Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anavitaka katika uhusiano wako na yeye.
Amen. Na moja ya kitu kikubwa sana kwenye kuhusiana tunachoanza nacho ni mawasiliano, manake your relationship with the Holy Spirit begins with your communication with him.
Amen.
How do you know that you relate with him?
Uhusiano wako na Roho Mtakatifu unaanza na mawasiliano.
Is when you are communicating with him. Unajuaje unahusiana naye?
How do you know that you have fellowship?
Kwa sababu unawasiliana naye.
Because you communicate with him.
Kwa hiyo kuna vitu vya msingi.
There are things that are fundamental.
Cha kwanza, je, unamjua Roho Mtakatifu?
The first, do you know the Holy Spirit?
Jana tulianza na kumjua Roho Mtakatifu.
We started yesterday knowing the Holy Spirit.
Unamjua Roho Mtakatifu?
Do you know the Holy Spirit?
Haipendezi Roho Mtakatifu anazungumza na wewe
It's not good. The Holy Spirit speaks to you
alafu unasema kuna kitu kinaniambia.
and you say there's something is talking to me.
Mara nyingi nimewafundisha hivi hivi, mtu akikuwa leo Phineas akiniambia nikamwambia kitu Linda, alafu naenda namwambia Linda kuna kitu kimeniambia.
I taught you this. For instance, if Phinehas tells me, I go to Linda, I tell him there's something told me.
Phineas anajisikiaje akisikia hivyo kwamba sijasema ni yeye ameniambia, ninasema kuna kitu.
How does Phineas feel when I speak like that?
Alafu hicho kitu kimeniambia usisafiri leo.
And that thing told me not to travel today.
Na kweli ulipoacha kusafiri kuna jambo lingekupata alikukupata.
And you call it something.
Alafu unakiita kitu. Sasa kwanza mjue Roho Mtakatifu.
Know the Holy Spirit.
Unapomjua Roho Mtakatifu, you must have boldness to declare that this is the Holy Spirit.
When you know the Holy Spirit, lazima una ujasiri wa kukiri kwamba huyu ni Roho Mtakatifu.
Number two, ukihusiana Roho Mtakatifu.
Secondly, when you have fellowship with the Holy Spirit, secondly, do you hear him?
Number two, je, unamsikia? Je, unamsikia?
Do you hear his voice?
Nakupa msingi, tutaenda kuangalia maandiko. Je, unamsikia Roho Mtakatifu?
You will see the scriptures. Do you hear the voice of the Holy Spirit?
Do you hear the voice of the Holy Spirit? From knowing the Holy Spirit, kuna kitu cha msingi hapo.
Kutoka kumjua Roho Mtakatifu, there's something fundamental there.
Because how do we get to understand him? It is through the word of God.
Tunamwelewaje? Ni kupitia neno, na ni kutokana na neno tunapokea uwezo wa kupambanua sauti.
And it is from the word that we receive ability to determine and to distinguish voices. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna sauti zinaweza kusikika masikioni.
There are some voices that you can hear in your ear.
Je, una uwezo wa Kutambua hizo sauti ukajua kabisa hii ni ya Mungu?
Do you have the ability to discern the voices and know this is God?
Yesu Kristo wakati fulani waliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani?
At certain point, Jesus asked their disciples, who do people say?
Mmoja akasema watu wanasema Bwana wewe ni Yeremia, mwingine anasema wewe ni Elia, mwingine anasema wewe ni nabii wa kale, mwingine anasema wewe ni fulani fulani.
One say, you are Jeremiah, you are Elijah. Others say you are somebody.
Akawauliza wanafunzi wake, ninyi mnasema mimi ni nani?
He asked his disciples, who do you say I am?
Petro akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu.
Peter said, you are Christ, Son of the living God.
Yesu akashangaa, akamwambia Petro, sio mwili unaofunulia, ni roho, ni roho.
Jesus was amazed. He told Peter, it's not the flesh that revealed this to you. It's the Holy Spirit. It's the Spirit of God.
Petro akasema wow, Roho Mtakatifu amenifunulia.
Peter said, wow, the Holy Spirit revealed this to me.
Kaanza kuambia mitume wenzake, unaona mimi nafunuliwa na Roho Mtakatifu.
He started telling us.
Mbele kidogo Yesu akasema, Bwana mimi nakwenda huko, nitapigwa, nitauawa na nini, na nipasa tu kwenda msalabani.
After a short while, Jesus said, I will go to the cross.
Petro akasema hapana, huwezi kufa, hutakufa nikiwepo. Yesu akamgeukia Petro akamwambia, kaa nyuma yangu e Shetani.
Peter said, you will not die in my presence. Jesus told Peter, get behind me, Satan.
Uyawazi yaliyo juu.
You don't think what is from above.
Yaani Petro yule yule, lakini Yesu Kristo, kuna wakati Petro aliongea,
The same Peter, there's a time Peter spoke,
Yesu akajua kabisa sio Petro, ni Roho Mtakatifu.
and Jesus knew this is not Peter, it's the Holy Spirit.
Lakini Petro yule yule kuna wakati aliongea, Yesu akajua huyu sio Petro, ni Shetani.
But there's a time Peter spoke, and Jesus knew this is the devil.
Sasa unapohusiana na Roho Mtakatifu,
When you have fellowship with the Holy Spirit,
huo uwezo lazima ujengeke ndani yako wa kuweza kutambua sauti ya Mungu.
that ability must be built in you to be able to know the voice of God.
Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu na hii sio sauti ya Roho Mtakatifu.
This is the voice of the Holy Spirit, and this is not the voice of the Holy Spirit.
Vijana wengi wa vioni,
A lot of young people in universities.
wakati fulani nikiwa ninafanya sana huduma kwa vioni, nikutana na hizi kesi.
I was ministering in the universities.
Binti anaweza kukuambia nimefunuliwa na Mungu, mume wangu.
A young lady can tell you, I have been revealed by God, my husband.
Yaani nilipoingia tu chuoni nikamwona kaka mmoja, Mungu akanifunulia katika ndoto.
When I entered,
Mwingine anasema nikiomba mtumishi naziona pete zinapanda zinashuka.
he says, when I pray, I see rings.
Namuuliza, umewahi kufunuliwa hata tu majibu kwenye mtihani?
I ask her, has the Holy Spirit revealed to you the answers in the exam?
Yaani Roho Mtakatifu akufunulia mtihani unaokuja, swali la kwanza jibu lake, umewahi? Hajawahi.
She says, no.
Umewahi kufunuliwa hata kesho tu mvua itanyesha? Hajawahi. Kama Mungu hajawahi kufanya mazoezi na wewe akakufunulia vitu vidogo vidogo kama hivi, aanze tu kwa kukufunulia jambo kubwa zito kama hilo.
If God never revealed to you simple things,
Tunarudi kwa Yesu Kristo alipomwambia Petro, mwili na damu havikufunulia.
we go back to Jesus Christ when he told Peter, flesh and blood didn't reveal this to me.
Kumbe kuna mafunuo yanaweza kutoka kwenye mwili na damu.
There are revelations that can come from flesh and blood.
Your flesh carries emotions.
Mwili wako unabeba hisia.
So some revelation can come from the flesh and the blood.
Kuna mafunuo yanaweza yakatokana na mwili na damu.
Kwa hiyo kijana anaweza akawa anachemka kwenye tamaa ya ngono na akapata mafunuo, nimefunuliwa huyu ndo mke wangu.
So some young man
Kumbe ni mwili umemfunulia, si Roho wa Bwana.
can be tortured in lust and be revealed that this is my wife.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 2, nimekwambia uwe kumsikia Roho Mtakatifu.
Secondly, I told you to hear the Holy Spirit.
Kumsikia Roho Mtakatifu.
To hear the Holy Spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 3.
Thirdly,
Number 3.
number three,
Kuzungumza naye.
to speak with him.
Kuzungumza naye.
To speak with him.
Kuzungumza naye.
To speak with him.
To communicate, kuwasiliana naye, kuwasiliana. Je, unawasiliana na Roho Mtakatifu?
Do you communicate with the Holy Spirit?
Unazungumza na wewe, unaweza kuzungumza naye.
Can you speak with the Holy Spirit?
Sasa kwa huo msingi ambao nimeweka, nataka tuangalie
With that foundation that I've laid, I want us to...
kwamba Roho Mtakatifu ni halisi,
The Holy Spirit is real.
ni Mungu, ni Roho wa Mungu,
He is God. He's the Spirit of God.
ni yupo anakaa ndani yetu,
And he dwells and abides in us.
anazungumza, anakufunulia, anakuonyesha.
He speaks. He reveals. He shows you things.
Amen.
Amen.
Hamna kitu ambacho kinaweza kufichwa mbele ya mtu mwenye Roho Mtakatifu.
There's nothing that can be hidden from a man that has the Holy Spirit.
Sasa nataka tuangalie kwa vipengele.
I want us to look in sections.
Mathayo 1:18.
Matthew 1 verse 18.
Ushirika wetu na Roho Mtakatifu, lazima tutambue uweza wa Roho, uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu.
Our fellowship with the Holy Spirit, we must know the power and ability of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit.
Namna tunahusiana na Roho Mtakatifu, kuna vitu ambavyo lazima tuvitambue.
The way we relate to the Holy Spirit,
Mojawapo Ni ule uweza wa Roho Mtakatifu.
We must know the power of the Holy Spirit.
Amen. Ni ule uweza wa nini? Roho Mtakatifu.
We must know the power of the Holy Spirit.
Mathayo 1:18
Matthew 1 verse 18, it says,
anasema kuzaliwa kwake Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
now the birth of Jesus Christ was as follows.
Kwa hiyo sasa, umuhimu wa kwanza wa kuhusiana na Roho Mtakatifu ni uweza wake.
After his mother Mary was betrothed, she was found with the child of the Holy Spirit.
Amen. Nisikilize tu kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo mwanadamu amewekewa mipaka.
It means there are things a man is limited.
Uwezo wa kibinadamu hauwezi kwenda, hauwezi kutimiza.
Human ability cannot fulfill.
There is a limitation. Your human ability is limited.
Uwezo wako wa kibinadamu umezuiliwa.
Is limited. We have the natural and the supernatural.
Tuna uwezo wa kibinadamu na uwezo sio wa kibinadamu.
Your flesh and all physical things are based on the natural realm. But the things beyond natural, these are supernatural things.
Mwili wako na vitu vya kimwili viko katika ulimwengu wa mwili, lakini vitu ambavyo ni zaidi ya vitu vya kimwili ni vya kiroho.
Ni vya kiroho. Kwa hiyo kwa mfano hapa tunaona kwamba mwanamke hawezi kupata mimba pasipo mwanamume, lakini mwanamke wa kwanza na mwisho Mariamu alipata ujauzito kwa uweza.
Mary got pregnant kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It was by the power of the Holy Spirit. Kwa hiyo moja ya sababu kwa nini ni uhusiano na Roho Mtakatifu ni kwa sababu kuna vitu ambavyo napaswa kuvitimiza kwenye maisha yangu, napaswa kuvikamilisha, napaswa kuvifanya, lakini siwezi kuvifanya kwa nguvu za kibinadamu, kwa sababu nguvu za kibinadamu zina ukomo.
One of the reasons why I should relate to the Holy Spirit, because there are things that I should fulfill in my life, but I cannot do them in my own power because the human ability has limitation.
Kwa hiyo it will reach a point into the vision that you have, into the dream that you have, you cannot accomplish them unless you have spiritual power.
Kwenye maono ulionayo itafika hatua huwezi kukamilisha pasipo nguvu ya kiroho.
It requires spiritual power to accomplish some things in our lives.
Inahitaji nguvu ya kiroho kukamilisha baadhi ya vitu kwenye maisha yetu.
And we as children of light, we as children of God, where do we get the spiritual powers?
Na sisi kama watoto wa nuru, sisi kama watoto wa Mungu, tunatoa wapi nguvu ya kiroho?
We get them from the Holy Spirit.
Kutoka kwa Roho Mtakatifu.
We get them from the Holy Spirit.
Tunazipata kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili yenu, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Judea na hata miisho ya nchi.
That's why Acts 1 verse 8, you shall receive power when the Holy Ghost comes upon you. You will become witnesses upon Jerusalem, Judea and all over the world.
You will become my witness after receiving the Holy Spirit, and the power of the Holy Spirit will come upon you.
Mtakuwa mashahidi wangu baada ya kupokea Roho Mtakatifu, na nguvu ya Roho Mtakatifu itakuja juu yenu.
Anasema nguvu ya Roho Mtakatifu itakuja juu yako.
The power of the Holy Spirit will come upon you.
Kwa hiyo every Christian, every child of God, every one of us here, you must carry the power of the Holy Spirit.
Kila Mkristo, kila mtoto wa Mungu, kila mmoja wetu lazima ubebe nguvu ya Roho Mtakatifu.
Without that power, you will be limited into certain things in life.
Bila hiyo nguvu utakuwa umezuiliwa kwenye baadhi ya maeneo kwenye maisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maisha yako yatakuwa yataongezeka, lakini yatafika mahali yatafikia ukomo.
Your life will reach a point, it will be the limit.
Lazima kuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
You must have the power of the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunapofanya maamuzi ya kuhusiana na Roho Mtakatifu, ni lazima tujue kwamba yeye anakuja na nguvu, na hizi nguvu anatupa sisi, na hizi nguvu anazotupa ni kwa ajili ya kuzitumia.
When we make a decision to relate to the Holy Ghost, we must know it comes with power. And this power he gives us, and the power he gives us is for us to use it.
Amen.
Amen.
Lazima uzitumie hizo nguvu.
You must use that power.
Mitume Yesu aliwaambia matumizi mojawapo ni nyinyi mtakuwa mashahidi wangu, mtakwenda kunithibitisha, mtakwenda kunidhihirisha kwa mataifa.
Jesus told the disciples, you will be my witnesses. You will go to manifest me to the nations.
Na ndio maana Paulo jana tuliona kwenye Wakorintho wa kwanza 2 pale 4 anasema kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno matupu, hakukuwa katika kushawishi akili za kibinadamu, maneno yangu hakuwa hayakubase kwenye hekima ya kibinadamu.
We saw yesterday in 1 Corinthians 2 verse 4. My preaching was not an empty words.
Anasema bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
It was not based on human wisdom, but in the demonstration of spirit and power.
So the life of the child of God should be full of the Spirit and the power of God.
Maisha ya mtoto wa Mungu lazima amejaa roho na nguvu ya Mungu.
Should be full of the demonstration of the manifestation of the power and the Spirit.
Lazima ajae udhihirisho wa nguvu na roho.
Maisha yako lazima yawe yamejaa udhihirisho wa nguvu na wa Roho.
Your life must be full of the demonstration of spirit and power.
Watu wa gizani wana uwezo wa kutamka maneno mabaya na yakawapata watu.
Evil people in the darkness, they can speak words and get people.
Na watu wanaogopa sana. Mtu anaweza akaona tu ndoa ya mtu inaweza kusema hawafiki popote, na kweli unashangaa hawafiki popote. Ndoa ya mwezi mmoja wameshagombana, wameachana.
People can speak bad things in over marriages and they will happen.
Lakini Wakristo hawajui mamlaka kubwa tulionayo, kwamba we are carrying the power of the Holy Spirit.
But Christians don't know the authority they carry. Tunabeba nguvu ya Roho Mtakatifu.
When we speak things, we are creating.
Tukitamka vitu vinatokea.
When we speak words, we are sowing seed, we are planting.
Tukitamka maneno tunapanda mbegu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu furaha yake kwetu ni kuona sisi tunatumia nguvu alizotupa,
So the Holy Spirit, His joy in us is to see us. We use the power He has given us.
kwa sababu alipokuja juu yetu ametupa nguvu.
Because when He came upon us, He gave us power.
Kwa hiyo anataka tutumie nguvu alizotupa.
He wants us to use that power.
Lakini Roho Mtakatifu kuna vitu ambavyo anavidai tunapohusiana naye.
But the Holy Spirit, there are things He demands from us when we relate to Him.
Nimesema utii, usikivu, utulivu, lakini na imani.
Firstly, I say obedience, sensitivity, and faith.
Na imani.
And faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nini? Na imani.
And what? Faith.
Paulo anawaambia Wathesalonike,
Paul says to Thessalonians,
msimzimishe Roho.
don't quench the spirit.
Wathesalonike wa kwanza 5:19.
1 Thessalonians 5 verse 19.
Msimzimishe Roho.
Quench not the spirit.
Do not quench the spirit. Usimzimishe Roho.
Do not quench the spirit.
Usimzimishe Roho.
Do not quench the spirit.
Malakatosatalabakash. Haleluya. Roho Mtakatifu anazungumza.
The Holy Spirit speaks.
Na mpaka namaliza hili somo utaanza kumsikia vizuri.
Until I conclude this message, you will hear him.
Akizungumza unamsikia.
You will hear his voice.
Kuna wakati zinaweza zikawa ni hisia za mtu akasema ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ndio maana ni muhimu kujifunza ili kufika kwenye kiwango cha ukomavu cha kujua kabisa roho huyu anayezungumza ni Roho wa Bwana.
Sometimes people say it's the Holy Spirit, but it's emotions. You must learn to reach to a level where you know this is the Holy Spirit speaking.
Paulo anasema msimzimishe Roho.
Paul says, do not quench the Spirit.
Msimzuie.
Don't limit him.
Anaposema hivyo anatutafakarisha.
He tries to make us to think.
Kumzimisha, kumzuia. Kwa sababu mahusiano sio ya upande mmoja,
Because relationship is not only on one side, it's two-sided.
ni ya pande mbili. Kwa hiyo mimi nina mahusiano na Phineas.
So maybe I have relationship with Phinehas.
Urafiki wetu hautakuwa urafiki mzuri
Our friendship will not be a good friendship
kama mimi tu ndo nitakuwa nampa zawadi, mimi tu ndo namtazama, mimi tu ndo namsikiliza, lakini yeye akisema kitu mimi nakaidi.
if I be the one to just give him gifts, but when he speaks something, I reject.
Roho Mtakatifu aliwahi kunifundisha na hili huwa nalisema mara nyingi because
The Holy Spirit taught me, and I usually speak this a lot of times.
he taught me this kwamba I was asking him why, because I met a lot of people.
Nilikuwa namuuliza kwa nini?
Ile ni watu wazima wananiambia nilikuwa naonaga maono, nilikuwa nasikiaga, nilikuwa napata mafunuo.
Nilikutana na watu wengi. They tell me I used to get revelation, but now I don't even understand my dreams.
Yaani sasa hivi hata ndoto zangu sizielewi. Roho Mtakatifu anapokusemesha
But the Holy Spirit, when He speaks to you
ukawa mkaidi,
and you become rebellious,
unakuwa sugu kumwelewa.
it becomes difficult for you to understand him.
Uwezo wako wa kumsikia unakuwa mdogo.
Your ability to hear Him decreases.
Roho Mtakatifu anatufunulia.
The Holy Spirit reveals to us.
Wakorintho wa kwanza 2:10 hutufunulia hata mafumbo ya Mungu.
1 Corinthians 2 verse 10. He reveals us even the secrets of God.
Roho Mtakatifu anatufunulia.
The Holy Spirit reveals to us.
Hey, hey. Roho Mtakatifu anatufunulia hata mafumbo ya Mungu, anatufunulia.
He reveals to us even the mysteries of God. He reveals them to us.
Kwa hiyo kuna watu ambao Roho Mtakatifu anawafunulia, hawatii yale mafunuo.
So there are people, the Holy Spirit reveals to them, but they don't obey those revelations.
Kuna watu wanafunuliwa waombe, wanasukumwa, wanaonyeshwa juu ya watu wengine ili wawaombee, wanaonyeshwa juu ya mambo hata ya kitaifa ili wayaombee, lakini wakaidi.
There are people who are revealed to pray. They are pushed to pray for other people. They're shown about things about the nation to pray, but they rebel.
Sasa Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya maisha yetu sisi,
The Holy Spirit is there for our own lives.
lakini leo walokole wamegeuka, wanamwagiza Roho Mtakatifu,
But these Christians start to command the Holy Spirit.
tembea mwenyewe Roho Mtakatifu, mimi siwezi. Fanya mwenyewe Roho Mtakatifu, gusa sasa Roho Mtakatifu kweli.
Walk alone. Do alone. Touch people. I cannot.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye amekuja kutusaidia sisi ili kumdhihirisha Mungu hapa duniani.
He came to help us, for us to manifest God here on earth.
Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuamini katika uwepo wake, ni kumtii yeye na kuwa wasikivu kwenye sauti yake.
So we must believe in His presence, to obey Him, and to be obedient to His voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Roho Mtakatifu anakufunulia.
So the Holy Spirit reveals to us.
Wewe unaishia tu kuambia watu niliona hiki, lakini yeye hakukufunulia ili uwaambie tu watu.
You just tell people, I saw this. He didn't reveal to you to tell people.
Alikufunulia ili uombe.
He revealed to you for you to pray.
Amekuamsha usiku uombe ukakataa kuomba.
He woke you up in the night to pray, but you didn't pray.
Kuna wakati alikuambia ufunge ukakataa kufunga.
There are times he told you to fast, you didn't fast.
Amen.
Amen.
Kuna wakati alikuonya.
There are times he warned you.
Ngoja tuangalie kwa maandiko.
Let's look by scriptures.
Tuangalie kwa maandiko. Amen.
Let's look by scriptures.
Tuangalie kwenye maandiko.
Let's look in the scriptures.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma kwenye maandiko,
If you read in the scriptures,
Paulo mtume anaelezea
Paul the Apostle explains there are times
kwamba kuna wakati walikuwa wanataka kwenda kuhubiri Injili Bithinia huko.
they wanted to go to preach the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanataka kwenda kuhubiri Injili,
They wanted to go to preach the gospel.
lakini Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 16, Roho Mtakatifu
But the Holy Spirit, Acts chapter 16, the Holy Spirit didn't allow them.
hakuwapa ruhusa. Matendo ya Mitume 16:7.
Acts 16 verse 7.
Matendo ya Mitume 16:7.
Acts 16 verse 7.
Anasema walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia. Okay, tuanzie mstari wa 6 ili tuelewe vizuri. Matendo 16:6. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Naomba andika ile andiko. Matendo ya Mitume 16:6 hadi 7.
Write the scriptures. Acts chapter 16 verse 16.
Wakikatazwa na Roho Mtakatifu.
They were forbidden by the Holy Spirit.
Nikuulize, walikatazwa na nani?
They were forbidden by who?
Walikatazwa na nani? Kwa hiyo unajua moja ya kipengele kingine cha msingi katika kuhusiana na Roho Mtakatifu ni kwa kuongozwa na yeye.
One of the most important parts is about being led by him.
Maandiko yanasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
The scripture says those who are led by the Spirit are the sons of God.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi 8:14 wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu.
Romans 8 verse 14.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 4 mstari wa kwanza kwamba Yesu Kristo aliongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Shetani.
Matthew 4, he says, Jesus was led by the Spirit to the wilderness.
Aliongozwa na Roho.
He was led by the Spirit.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiongozi.
So the Holy Spirit is our leader.
Roho Mtakatifu ni kiongozi.
He is our leader.
Anatuongoza.
He guides us.
Amen.
Amen.
Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Kwa hiyo kama kiongozi, kwa sababu lazima ujue pia unamchukulia Roho Mtakatifu katika kuhusiana naye, unamchukulia kama kiongozi.
So as a leader,
Unajua kuna wengine Roho Mtakatifu wanamchukulia ni kama kakipepeo fulani hivi keupe.
do you take the Holy Spirit as a leader?
Wengine wanachukulia kama ni kanjiwa fulani.
They just imagine the Holy Spirit is like a dove, a certain dove.
Roho Mtakatifu. Yaani kuna namna wengine wanamchukulia kwamba Roho Mtakatifu. Yaani wengine wanamchukulia Roho Mtakatifu kama ni mwepesi.
He thinks that the Holy Spirit is just something light.
Lakini kumbe hiyo ndio roho ya Mungu.
But that is the Spirit of God.
Huyo ndio Mungu mwenyewe.
That is God Himself.
Ndio maana hakuna mahali Roho ametajwa nguvu hazijatajwa.
There's nowhere where the Spirit is mentioned and there's no power.
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho.
You will receive power after He comes upon you, the Holy Spirit.
Mtavikwa uweza utokao juu.
You will be clothed with power from on high.
Roho ndiyo itiayo nguvu, mwili haufai kitu.
The Spirit gives power. The flesh profits nothing.
Sasa Paulo anasema Roho Mtakatifu akatukataza.
Paul says the Holy Spirit forbade us.
Kwa hiyo huyu Roho tunaohusiana naye, he is our helper, but the way that he is our helper sio kama houseboy au house girl.
So this Spirit that we relate to him ni msaidizi wetu, lakini namna ambavyo ni msaidizi wetu, it's not like a house boy or house.
Unajua sio kama ni, unajua kuna ile msaidizi kama ni houseboy, huyu ni kijana wangu wa kazi anatusaidia kazi. He is our helper, but he is our master.
Yeye ni msaidizi wetu, lakini yeye ni bwana wetu.
Ni mkuu wetu, ni Bwana wetu. So he don't help us because he is weak.
Hatusaidii kwa sababu yeye ni mdhaifu.
No, he is helping us because we are the one that we are weak without.
Hapana. Anatusaidia kwa sababu sisi ndio tuko dhaifu pasipo yeye.
He is powerful than us.
Yeye ana nguvu kuliko sisi.
He is powerful than us.
Yeye ana nguvu kuliko sisi.
Roho Mtakatifu anatusaidia sisi.
The Holy Spirit helps us.
Anawakataza msiende.
They were forbidden by the Holy Spirit.
Sasa angalia jambo la msingi ili uone umuhimu wa kuhusiana na Roho Mtakatifu.
Look something important when you relate to him.
Hakuwakataza mitume kwenda huko Galatia, si Frigia, hakuwakataza kana kwamba walikuwa wanaenda kula nyama za watu.
He didn't forbid them because maybe they are going to eat human flesh.
Au walikuwa wanaenda kupigana. They were going to preach the gospel.
Walikuwa wanaenda kuhubiri Injili.
They were going to do something which is good before God.
Walikuwa wanaenda kufanya kitu chema mbele za Mungu.
But the Holy Spirit didn't allow them.
Lakini Roho Mtakatifu hakuwaruhusu, hakuwapa ruhusa.
Didn't permit them. Why?
Kwa nini?
Because he is the leader.
Kwa sababu yeye ndiye kiongozi, yeye ndiyo Bwana.
He is the master. He knows the right time to go to the right place to do the right
Anajua muda sahihi wa kwenda sehemu sahihi na kufanya kitu sahihi.
It was the right thing to go to preach the gospel.
Ilikuwa ni kitu sahihi kwenda kuhubiri Injili.
It was the right place to go there to preach the gospel.
Ilikuwa eneo sahihi kwenda kuhubiri Injili, lakini ilikuwa sio wakati sahihi.
But it was not the right time. Walikuwa wanaenda kuhubiri Injili.
They were going to preach the gospel.
Ngoja twende tukahubiri Injili Morogoro.
Let's go to preach the gospel to Morogoro.
Ni sawa.
It's good.
Lakini Roho Mtakatifu akatuzuia kwenda kuhubiri Injili.
But the Holy Spirit forbade us.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu haukuwa wakati sahihi.
Because it was not the right time.
Na hii sasa ikufundishi ujue kwamba kuna wakati unaweza ukaamua kutaka kufanya jambo, lakini Roho Mtakatifu hajaweka baraka yake.
And let this teach you. You must know that there are times you can want to do something, but the Holy Spirit didn't bless, put his blessing.
Kwa hiyo hawa ni mitume kabisa, wamejawa na Roho, lakini they decided to go where the Holy Spirit didn't give them permission to go.
These are apostles, they are full of the Spirit. Lakini waliamua kutokwenda mahali ambapo Roho Mtakatifu hakuwaruhusu.
But it also shows us how they were very sensitive to the voice of the Holy Spirit.
Lakini pia inatuonyesha jinsi gani walikuwa makini kumsikiliza Roho Mtakatifu.
How did they get to know that the Holy Ghost didn't allow them to go to preach?
Jinsi gani walijua kwamba Roho Mtakatifu hakuwaruhusu kwenda kuhubiri.
Kwa sababu baada ya kusikia kwamba okay, twende tukahubiri Galatia,
After hearing that we should go to Galatia to preach, they said, okay, let's go, let's hear, let's listen to the Holy Spirit.
wakasema okay, ngoja tumsikilize Roho Mtakatifu. Ngoja tumsikilize Roho Mtakatifu. Ngoja tumsikilize Roho Mtakatifu.
Let's listen to the Holy Spirit.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza akaniambia jambo anataka hata nilijibu saa hiyo hiyo.
There are times even someone may share something with me,
Lakini akiniambia jambo hilo ninaona kabisa hili jambo linahitaji usikivu kwenye sauti ya Mungu.
and
Linahitaji usikivu kwenye sauti ya Mungu.
I know that it needs sensitivity to the voice of God.
Kwa wakati mtu anaweza akawa anataka ushauri
Sometimes a person might need a counseling,
na anataka saa hiyo hiyo umshauri saa hiyo hiyo, yani umwambie kila kitu, lakini unamwambia tu tuendelee kuomba. Hajui kwamba you are just using it as a wisdom to have time to hear exactly from the Holy Spirit what to do.
but tell him, let's continue to pray. Unatumia kama hekima kuwa na muda wa kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu kitu cha kufanya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanaenda kufanya jambo zuri, lakini aliwazuia.
They are going to do something good, but the Holy Spirit forbids.
Kwa hiyo hatuzuii tu kwenye yale mambo ambayo sisi wenyewe tunaona ni mabaya.
It doesn't just forbid us on bad things.
Anatuzuia hata katika mambo ambayo unaweza kuona ni mazuri, lakini sio sahihi kuyafanya kwa wakati huu.
It forbids us even the good things which is not the right time to do them.
Ndio una hela, unaweza kupanda gari ukasafiri ukaenda popote unakotaka, lakini you must hear the Holy Spirit.
You have money, you can travel to go to anywhere. Lakini lazima umsikie Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sasa hii sikufundishi kwamba utakuwa mtumwa usio kafikiri, maana mtu mwingine ambaye bado ndo anaanza kujifunza anaweza kufikiri kumsikiliza Roho Mtakatifu ni mpaka sasa ukae
Some people might think maybe you just say like this, be delivered by the name of Jesus.
Hamna, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hayo ni mambo ya Tawire mganga. Ukiwa na Roho Mtakatifu
If you have the Holy Spirit, you hear him, you understand him.
unamsikia, unamuelewa. Alafu Roho Mtakatifu ni wa utaratibu.
The Holy Spirit is a spirit of order.
Ndio maana naweza nikaja tu hapa, kuna wakati naweza nikaja tu hapa ibadani kusimama tu hapa, au wakati mwingine kabla hata sijaja,
Sometimes I can come just here when I just stand like this. Sometimes and before I come,
Roho Mtakatifu anaweza akaniambia mambo ya mtu, kuna mtu yuko hivi, nitakuwa kumsaidia,
the Holy Spirit can tell me there's something, someone who's like this, you must help him.
lakini tayari kuna hekima ambayo amenipa.
But there's a wisdom he has given me.
Kuna wakati naweza nikakatisha hata jambo nimsaidie mtu, nilikuwa nafundisha, lakini kuna wakati ananiambia mambo ya mtu na ananiambia hayana haja kusema sasa tulia, fundisha, maliza, anza kuhudumia watu.
There are times I can stop something to help someone. And other times he just tells me and I finish preaching, I minister to people.
Amen. Mwache huyu mtu asikilize neno.
Let the person listen to the word.
Naweza nikasimama tu hapa nikaanza kuona mambo ya mtu.
I can stand here and just see things of the people.
Wakati nikiwa mchanga ilikuwa nikiangalia tu hivi nikiona una kilemba cheusi sasa hiyo nasema na ni kwenye Mungu wa roho nakuona una kilemba cheusi. Lakini that's is childish.
Lakini ule ulikuwa ni utoto.
Ninajua kuhojiana na Roho Mtakatifu.
I know how to speak with the Holy Spirit.
Akinionyesha jambo kwa mtu namuuliza maana yake nini?
When he shows me something, I ask him, what does it mean?
Akiniambia maana yake hii namuuliza ninapaswa kufanya nini?
When he tells me the meaning, I ask him, what should I do?
Ninapaswa nimwambieje huyu mtu?
What should I respond to this person?
Kwa sababu unaweza ukaanza kuona maono ukawa unawatisha watu.
You can see revelation and start intimidating people.
Wakati nimeanza kutembea kwenye karama ya unabii na mafunuo,
When I started working in prophecies and revelation,
nilikuwa naweza nikamuinua mtu nikamwambia naona ara ara ara.
I can just leave someone and tell him, I can see R, R, R.
Mimi naitwa Rose. Naambia naona pia na F F F Fabian kaka yangu Fabian.
He says, Fabian, my brother,
Naambia njoo, Mungu anakupenda, anakusudi na wewe, namuombea.
I just pray for you.
Tukimaliza ibada naona anamsubiri.
After the service, he waits for me.
Ananiuliza ile Fabian kuna nini uliyoitaja?
He asked me, what is Fabian?
Nagundua kumbe sikueleza Fabian nilimtaja wa nini.
I didn't explain why did I mention Fabian.
Kwa hiyo tayari mtu ananiambia yule Fabian ulisema Fabian.
You said Fabian. You said Fabian.
Kwa hiyo mwingine haelewi, unaweza ukasema nikiangalia naona nyumbani kwenu unaona kuna nyumba kama mko na majirani kama watatu.
Sometimes you don't understand.
Nasema okay, Mungu anakufanikisha, anakusubiri.
He waits for them.
Wale majirani watatu waliosema mtumishi wamefanyaje?
Those three neighbors, what have they done?
Sikuelewa elewa pale, ulitaja majirani watatu.
You mentioned three neighbors.
Kwa hiyo sasa baadaye Roho Mtakatifu akanifundisha,
Later, the Holy Spirit taught me,
ninaposema kitu lazima nihakikishe simwachi mtu amening'inia.
when I speak something, I must make sure I don't just leave someone on air.
Lazima kila ambacho ninamtajia nimueleze kwa nini nimekitaja.
What I tell him, I must explain why I've told him.
Na hii ni ujifunze kwamba kwa kadri ambavyo unahusiana na Roho Mtakatifu,
The more you relate to the Holy Spirit,
unazidi kujifunza na unazidi kukua zaidi katika kufanya kazi na pamoja na yeye, kushirikiana naye.
you continue to mature to work with him.
Kwa mstari wa 7 anasema walipofika kukabili Misia,
So verse 7 it says, when they arrived near Mysia,
huu wa 6 kwanza tusome vizuri, anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Mstari wa 7 anasema walipofika kukabili Misia wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Amen.
amen,
Roho wa Yesu hakuwapa nini?
the Spirit of Jesus didn't allow them.
Didn't allow them. Don't go.
Msiende, msifanye.
Don't do it. Ndio maana kama watumishi wa Mungu tuna mambo mengi tunajifunza kila siku.
That's why as men of God, there are a lot of things we learn every day.
Hakuna siku inayopita ambayo sijajifunza. I learn every day, I learn every day.
There's no day that I don't learn. Kila siku najifunza.
Najifunza kwenye vitabu, najifunza kwenye video, najifunza kwenye I learn every day.
From books, from videos, najifunza.
Lakini pamoja na yote ninayojua, siwezi tu nikaibuka nikasema nafundisha kitu fulani.
But above all, I cannot just stand and say I am teaching about something.
Ninasikia msukumo wa Roho Mtakatifu.
I just feel the conviction of the Spirit.
Anaambia kafundishe kitu fulani.
He tells me, go and teach some about something.
Nilipopata huo msukumo, ngoja nikwambie, wakati nilisema ile kuna kitu niliwaza.
Let me tell you. I said there's something I thought about.
Nilisema mwezi wa 10, nikasema Mungu, hizi siku 10 nataka ni tujifunze na watu kuhusiana na kufanya kazi na fursa zilizopo, mambo ya uchumi, utajiri wa fedha, ambalo binafsi lengo langu nikasema nione kila mtu anawajibika, ana experience neema ya Mungu, anapata faida kwenye Lakini Roho Mtakatifu akaniambia hapana,
I told God, these 10 days, I want to learn with people about working, about finances, and I wanted to see people prospering in finance. But the Holy Spirit told me, no.
utajifunza kuhusu Roho,
Let us learn about the Holy Spirit.
wafundishe kuhusu Roho Mtakatifu.
Teach them about the Holy Spirit.
Ziwe siku 10 za ushirika wa Roho Mtakatifu.
Let them be 10 days of fellowship with the Holy Spirit.
Kuanzia hapo watu wataanza kuona maisha yao yakibadilika.
From there, people will see their lives changing.
Watu wataanza kuona wakivushwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
They will see themselves going from one place to another.
Because myself, I know my story changed when I encountered Holy Spirit.
Ninajua historia yangu ilibadilika nilipokutana na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo najua mtu yoyote akimfahamu Roho Mtakatifu, mambo ya maisha yake yanabadilika.
So I know if anyone knows the Holy Spirit, his life will change and be transformed.
Kwa sababu hataishi kama kipofu.
He will not live as a blind person.
Ni mtu ambaye anaona vitu visivyoonekana na anajua nini ambacho anapaswa kufanya.
He will see things that are not unseen and will know what to do.
Lakini jambo la msingi, nimalizie la mwisho.
What's important, I want to conclude.
Moja ya kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio roho wa maombi.
One of the great works of the Holy Spirit. The Holy Spirit is the spirit of prayer.
Roho Mtakatifu ndio roho wa maombi.
The Holy Spirit is the spirit of prayer.
Is the spirit of prayer. He gives us power to pray.
Anatupa nguvu ya kuomba.
Amen. He helps us to pray.
Amen. Anatusaidia kuomba.
Maandiko yanasema yeye tena hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
The scripture says he prays for us with groanings that cannot be uttered.
Hutuwezesha kuomba.
He helps us to pray.
Hutusaidia kukaa katika maombi.
He helps us to stay in prayer.
Na nikwambie eneo la maombi ni eneo la muhimu sana kwa Mkristo.
And let me tell you, in the place of prayer is very vital to a Christian,
Kwa sababu ndio mahali ambapo unaweza kufanya maamuzi.
because it's the place that you can make decisions.
Ndio mahali ambapo unaweza kufanya maamuzi.
It's the place that you can make decisions.
Ninafurahi jana Mwalimu Devi alikuwa ananielezea jambo, nikamwambia, alikuwa anasema tulikuwa tunaenda kununua vitu, akaniambia sasa hivi nashangaa kuanzia kule ukipita kwa Bedui kote, ukija huku ukipita Madale, anasema nashangaa nikipita mara unakuta watu wanahubiri mitaani, unakuta makanisa yanaomba, watu wanaomba.
Yesterday, Mwalimu David was telling me about something. We're going to buy things. He was telling me. I'm amazed if you walk to Bedui Madale, I'm amazed people are preaching in the gospel. People are praying.
Anasema tofauti kabisa na tulivyokuwa tumekuja
People are praying. Very different from the place, beginning when we came.
kwenye ile eneo. Mtusaidie nyinyi ambao mlikuwa, nyinyi ambao ni wenyeji.
You who are,
Amen.
you were here for a long time.
Hali haijabadilika.
Are there no changes?
Hali haijabadilika.
Are there no changes?
Amen.
Amen.
Watu wanaomba.
People are praying.
Watu wanaomba.
People are praying.
Mwamko umekuwa ni mkubwa zaidi.
There is a great revival.
Lakini watu wanahubiri mitaani.
But people are preaching the gospel in the streets.
Na hicho ndicho ambacho Mungu wetu anakitaka.
And that's what God wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mara ya kwanza
But in the beginning,
Siku moja nilikuwa naambia mtu mmoja tulipoingia ile eneo ilichukua muda, tulikuwa tunaomba.
I was telling someone, when we came here, we took time to pray.
Sasa hivi unasikia tu angani ni jepesi.
You feel that the atmosphere is clear.
Unaona waganga wamepigwa, wachawi wamepigwa, wabakiza majina tu, wengine wameokoka.
The witch doctors are stricken.
Roho Mtakatifu ndio roho wa maombi, ndio roho wa maombi.
The Holy Spirit is the spirit of prayer. It's the spirit of prayer.
Kwa hiyo yeye ndio mmoja anatuwezesha kukaa kwenye kuomba.
It's the one who enables us to stay and pray.
Ndio maana sasa lazima ufahamu umuhimu wa kuhusiana naye.
That's why you must know the importance of relating with him.
Nionyeshe mtu yote anayeomba leo.
Show me anyone who prays today.
Nionyeshe mtu yote anayeomba leo aliyejawa na neno, mwenye Roho Mtakatifu.
Show me the person who prays today and is full of the word and has the Holy Spirit.
Nionyeshe mtu yote anayeomba leo, hata kama ana nguo moja tu, hata kama ana kiatu pea moja,
Show me anyone who prays today, even if he has only one cloth, even if he has only one pair of shoes.
kama ana Roho Mtakatifu, ana neno la Mungu, anaomba, mheshimu huyo mtu.
If he has the Holy Spirit and he has the Word of God and he prays, honor that person.
Ni swala la muda, maisha yake lazima yatabadilika, lazima yatabadilika.
It's just about time. His life must be transformed. His life must change.
Adui akiua maisha yako ya maombi,
When the enemy kills your prayer life,
ameharibu kila kitu,
he has destroyed everything.
ameharibu kila kitu.
He has destroyed everything.
Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yonggi Cho, hayati sasa,
One man of God called Yonggi Cho is passed on by now.
anasema maombi kwenye kanisa lake, anasema kitu pekee ambacho kikiondoka anajua kanisa lake ndio limeharibika ni maombi,
The only thing that if it leaves his church, he knows his church is in danger, it is prayer.
kwa sababu anajua we can only pray when the Holy Spirit is with us.
Anajua tunaweza kuomba tu pale Roho Mtakatifu akiwa na sisi.
When we lose prayer life, it is a sign we don't have intimacy with the Holy Spirit.
Tukipoteza maisha ya maombi ni ishara kwamba hatuna ukaribu au ushirika na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni roho wa maombi.
It's the spirit of prayer.
Ukiwa unajua kuomba, una uwezo wa kusababisha mambo makubwa kwenye maisha yako, kwenye jamii yako.
If you know to pray, you can cause great things to happen in your life, in your society.
Una uwezo wa kuzalisha mambo makubwa mno.
You can produce great things.
Nakumbuka tulikuwa tunaomba na prophet, tunatabiri kule tulipoanzia huduma.
I remember we were praying with prophets. We were prophesying when we started the ministry.
Siku moja tulikuwa tunaomba mahali, tukasema hapa panafaa kuwa na kituo cha mafuta, petrol station.
One day we were praying in a certain place. We said this place is good to have a petrol station.
Ni kijijini, tukasema patakuja kuwa na petrol station.
It's in the village. Here there will be a petrol station.
Ninapoongea na wewe sasa hivi kuna petrol station.
When I speak with you now, there is a petrol station.
Tuliomba tukasema magari yataanza kupita hapa, hii barabara zitawekwa lami.
We prayed and said, this place will be placed a good road.
Ninapoongea na wewe sasa hivi zile barabara ziko kwenye mkakati tayari wa kuwekwa lami, baadhi ya magari yatakuwa na katiza ya mikoani hapo.
As I speak to you now, that
Amen.
some of the cars, they will pass there.
We prayed, we prophesied and things happened.
Tuliomba na tukatabiri na vitu vikatokea.
Maombi, hilo ni eneo la kujidai la Mkristo, ni eneo la kuzalisha, ni eneo la kupanda, ni eneo la kusababisha vitu vitokee, ni eneo la kuumba mambo.
Prayer. That's the place of dowry of a Christian. It's the place to plant and cause things to happen. It's the place to produce things.
Kwa hiyo ile kwamba unaomba, huo ni mtaji tosha unaoweza kubadilisha historia ya maisha yako.
The fact that you pray is the great capital that can transform the history of your life.
Watu wanaoomba pasipo neno ndani yao hawawezi kuwa na matokeo.
People who pray without the word of God cannot have results.
Wanaweza kuchemka kwenye maombi, piga na piga, navunja na vunja, lakini hakuna kitakachovunjika, kwa sababu it's according to the power that works in you.
They can pray, I smite, I strike, but there's nothing that will be stricken. Inatokana na nguvu inayofanya kazi ndani yako.
You must be full of word to have impactful prayer life.
Lazima ujae neno ili kuwa na maombi yenye mguso.
Amen.
Amen.
Lazima umejaa neno la Mungu, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza uguse wapi, uombe, useme.
You must be full of the word. But the Holy Spirit guides you where to pray, what to speak.
Unaomba unajikuta unanena kwa lugha, vitu vinabadilika kwenye maisha yako.
You pray and you find yourself speaking in tongues. Things are changing in your life.
Kwa hiyo ukiona adui amepiga maisha yako ya maombi, ujue amekunyima vingi, kwa sababu kuna vingi ambavyo havitokei usipokuwa umeomba.
When you see the enemy has struck your prayer life, it means he has stopped you from many things. A lot of things don't happen if you don't pray.
Yesu anasema kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa.
Jesus says in Matthew, pray and it will be given to you.
Kwenye Marko 11:20 anasema mkiomba yoyote aminini mnapokea na watakuwa ya kwenu.
Whatever you pray, believe and it will be done to you.
Manake prayer is When we pray, we receive.
Tunapoomba tunapokea.
When you stop praying, you stop receiving.
Ukiacha kuomba unaacha kupokea.
Wakati wetu wa kuomba ni wakati wetu wa kupokea pia.
Our time for prayer is our time to receive.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye hilo eneo
The Holy Spirit helps us in that place
ili tuweze kukaa katika kuomba, ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye maisha yetu.
for us to stay in prayer in order to get good results in our lives.
Usikate tamaa kwenye kuomba.
Don't be discouraged.
Usichoke kwenye kuomba.
Don't get tired to pray.
Ombea ile jambo ambalo umeanza kuliombea.
Pray about the same thing you started praying.
Endelea kuliombea.
Continue to pray.
Mungu huwa anainua
God usually raises
watu ambao ni waombaji, intercessors.
people who are prayerful.
Intercessors.
Waombezi.
The intercessors, these are people who they don't wait for prayer point. They are creating prayer point.
Waombezi ni watu ambao hawasubiri a prayer point,
They are creating prayer point.
wanatengeneza vitu vya kuombea.
Waombezi au intercessors ni watu ambao hawasubiri ajenda za maombi.
These are people who don't wait for prayer agendas.
Hawasubiri waambie tuombee huduma, tuombee watumishi wa Mungu, tuombee kanisa.
They are not told, let's pray for the church.
Wao ndo wanatengeneza ajenda za maombi.
They create prayer agendas because they're intercessors.
Au wanaitwa waombezi, intercessors. Kwa hiyo kuna mtu ambaye unanisikiliza hapa, maombi, intercessor hiyo ni huduma kabisa.
You can be hearing about this.
Amen.
That's a ministry.
Kuna mtu ambaye anaweza akashangaa tu anasikia msukumo ndani yake
There's a person can feel a burning in him to pray about the servants of God.
aombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu. You are an intercessor.
Wewe ni mwombezi.
Amen.
Amen.
Hausubiri mpaka watasema tuombe. Unajua kuna mtu ambaye haoni umuhimu wa watu. Kuna mtu haoni umuhimu wa watumishi wa Mungu.
There's a person who doesn't see the importance of men of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ni kwa sababu haujui.
And it's because you don't know.
Nakumbuka
I remember
tulipokuwa tumeanza huduma, kuna changamoto ilitokea.
when we began the ministry, there are certain challenges that happened.
Tulikuwa kwenye eneo ambalo sio la kwetu.
We were in the place that was not ours.
Kwa hiyo yule mtu mwenye eneo alikuwa anatufanyia fujo sana.
So the man that had that place was bringing a lot of trouble.
Tukaona tusishindane naye.
And we decided not to fight with him.
Tukaamua kuondoka kwenye ile eneo.
We decided to leave that place.
Na sasa mimi na Prophet tulienda tu kwa muda fulani kuhudumia watu.
I and Prophet went to for just a short while.
Lakini mwitikio ukawa mkubwa na watu wakawa wameokoka wengi sana.
And there was a lot of gathering, great gathering.
Siku moja tukasema bana, sisi tukawaita tukawaambia bwana, Mungu awabariki, tunashukuru umetupokea vizuri, tumehudumia, lakini sisi inabidi tuondoke tuende zetu Dar es Salaam.
And we called them and we told them, God bless you, but we must leave and go to the restaurant.
Watu wazima, watu wazima kabisa, ambao kwetu ni baba, wengine kwetu ni bibi na baba,
Other people who to us are fathers, they knelt down.
walipiga magoti. Sitasahau, namkumbuka kijana mmoja anaitwa Amani, alisema, mtumishi,
I cannot forget. I remember one young man was called a man.
mkiondoka yale majini yaliyokuwa mmeyatoa kwetu
He said, man of God, if you go away, those demons who you remove from us will come back.
yatarudi, yatatupiga, tutaumizwa.
They will torture us. We will be tortured.
Wale waganga ambao walikuwa wametushikilia, walikuwa kabisa ni wanajiandikisha kwa waganga, wanakuwa chini ya mganga fulani.
Those,
Asubuhi saa 12 anaenda kufagia kwenye kibanda chake.
they are going to be registered to the witch doctors.
Kwa hiyo sasa wakatoka kwa kiburi, tumeokoka, tumefunguliwa.
They got out. We are saved.
Kwa hiyo wakawa wanataja, simuogopi mganga fulani.
We are delivered.
Anasema sasa wale waganga, wale wachawi itakuwa.
So those witch doctors, those witches, how will it be?
Hatukuacha, japo ukweli baadhi yao kweli majini yalirudi.
We didn't leave them. Some of them, the demons came back.
Ninachotaka tu kusema ni hivi, nasikia kukuambia hivi.
But what I want to say is this.
Sikukusudia kwenye somo langu nitasema haya, lakini nasikia nikwambie.
But I feel to tell you,
Usichukulie kawaida uwepo wa watumishi wa Mungu.
don't take it lightly, the presence of men of God.
Amen.
Amen.
Ukijua hivyo unaweza kufunga hata tatu kavu au zaidi kadri unavyoongozwa, ukaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
If you know that, you can fast even 3 days dry for the men of God.
Unaposema ufungo na kutuombea, sio kwamba tuna matatizo.
It doesn't mean that you have problems.
Hatuna matatizo.
We have no problems.
Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake akawaambia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Jesus Christ taught his disciples and told them, watch and pray, not to enter into temptation.
Roho radhi lakini mwili ni dhaifu.
The spirit is willing, but the flesh is weak.
Aliwaonyesha namna pekee ya kukabili hata majaribu yanayokuja tokea mbali ni kukaa katika kuomba.
He showed them the only way to face the temptation is to stay in prayer.
Paulo, not sure, lakini mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambaye nasadikika pia Paulo ana mkono wake pale, anasema tuombeeni, tuombeeni, kwa kuwa tunaamini tuna dhamiri njema.
The writer of Hebrews, he says, pray for us, pray for us. For we believe we have a right conscience, because men of God has a right conscience.
Kwa sababu watumishi wa Mungu wana dhamiri njema. Dhamiri yao ni kuona kwamba unapona, unafanikiwa, unafunguliwa.
Their conscience is to see you, you are healed, you are being delivered.
Ni muhimu kuwaombea.
It's important to pray for them.
Nikimwombea mama yangu hapa,
When I pray for my mother here,
yeye akijiombea mwenyewe anakabiliana na mambo yake mwenyewe.
when he pray for herself, he just pray for his challenge.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nikimwombea nikisema kila mapepo yanayoshindana wewe na toka kwa moto yaungue kuanzia leo,
When I say all demons, I burn them with fire.
tayari mimi nimenunua kesi yake.
I have bought his case.
Hayo mapepo yanaona moto.
Those demons, they will see fire and they know it's that young man.
Sasa nani anatuchoma? Yanaambiwa ni yule kijana. Aha, eh?
Say, oh.
Mapepo yalikuwa yanataka kuharibu maisha ya mama fulani yanaanza kupambana na mimi.
Those demons who wanted to destroy a certain person's life, they start fighting with me.
Nikimwombea huyu,
When I pray for this another person,
roho zozote za kifamilia zinazokufuatilia, kama roho za kifamilia sema nani huyu?
any ancestral spirit that follows you, those ancestral spirits say, who is that?
Sasa kuna mtumishi mmoja yuko Goba pale ndo ngoja tushughulike naye.
Say, there's a man of God at Goba. Let's deal with him.
Na muombea mingine, kila roho ya uchawi teketea.
Other person, every witch, those witches stay and ask, who is that?
Wachawi wanakaa kikao, nani huyo? Wanaambiwa ni yule kijana. Sasa mapepo yanakuja kivyao,
So demons come by themselves, ancestral spirits come by themselves, and witches come individually, and they fight and seek against one man.
mizimu inakuja kivyao, na wachawi wanakuja kivyao, wanamuinda mtu mmoja. Ufahamu muhimu wa kuombea watumishi wa Mungu. Amen.
So it's important to pray for men of God.
Kwa hiyo unaweza ukachukulia kawaida,
You can take it lightly, but it's not just a light thing.
lakini sio kawaida. Unaona kuna kanisa moja liko hapo,
There's a certain church there.
wanahubiri na wao wanaomba pia. Amen.
They are preaching and praying.
Maana yake ni kama shetani amebanwa kila mahali.
It means the devil is tight all corners.
Akitokea korongoni anakutana na moto, akitokea huko anakutana na moto.
He finds fire.
Kwa hiyo hawezi kufurahishwa na hakiki ambacho Mungu anakifanya.
So he cannot be happy with what God is doing.
Amen. Kuna namna anatafuta. Ndio maana nilipokuja niliwaambia watumishi hata kabla sijasikia, maana wasisikilizaje maneno ya watu.
I told men of God, because I don't listen to,
Hata kama unaumbea mzuri kiasi gani, usiniletee ukome kwa jina la Yesu.
even if you have a good gossip, don't bring to me.
Mimi sijaitwa kwenye hayo mambo. Yaani usiniletee mambo ya mtaani, usiniambie sijui fulani ni mchawi, ni mshirikina.
Don't tell me someone is a witch.
Kome na ufunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi namsikia Mungu. Niambie Mungu amekwambia nini?
I
Usiniambie watu wanasema. Niambie Mungu anasema nini.
tell me what God is telling you, not what people say.
Usiniletee maneno ya watu.
Don't bring to me words of people.
Sasa unajua kuna nguvu ambazo zinapambana zinapoona Mungu ameleta utumishi.
There are powers that fight when they see God has sent men of his men.
Sio tu RGG, lakini hata kanisa lingine unapoliona Mungu anapokuongoza, omba kwa ajili ya kanisa hilo.
Not just in RGG, even another church.
Amen.
When God guides you, pray about those servants.
Omba kwa ajili ya watumishi hao. Omba kwa ajili ya huduma hiyo.
Pray about that ministry.
Watumishi wengi huanza kwa kasi, kwa moto, lakini wanashindwa kuendelea kwa sababu kuna nguvu, kuna vita vya kiroho, kuna nguvu zinazoshindana.
A lot of men of God start by fire because they fail to continue because there are spiritual battles that fight.
Lakini napenda maandiko yanasema hakuna aliyeweza kushindana na hekima ya mitume.
I like the scriptures, they say,
Na hekima hiyo ni nini?
nothing that was able to fight with the wisdom of the apostles.
Ni yule Roho Mtakatifu aliye naye. Kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu, hakuna kitakachoweza kushindana na sisi.
Because we have the Holy Spirit, nothing can fight against us.
Katika jina la Yesu.